Lakini watata shilingi 10 kutusafirisha sisi kwenda kushiriki Ivory Coast. Wao watagharamia tiketi za ndege kwenda na kurudi pamoja na hoteli na kila kitu. Tuendelee na protocol. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ngoja Baba Levo. Silent Ocean anatoa milioni 10 kwa Baba Levo, milioni 10 kwa Mwijaku.
Yes. Milioni 20.
Mbona Joti mmemwacha?
Sasa Joti sio silent. Tulia. Sema kampuni zako mbele ya waziri, usiongee uongo mdogo wangu.
Kuimba kupokezana, subiri. Kuimba kupokezana, sawa? Ehe. Hao uliowataja mimi nimeweza kufanya nao kazi kabla yenu nyinyi. Tunakata inakatwa hiyo inakatwa. Kama 10 10 inakatwa, mnipata 5 mimi. Sawa mheshimiwa? Inakatwa mwana kwenye 10 10 na mimi nipo hapo ndani yake.
Kwa hiyo Silent Ocean anatoa milioni 30 kwa ajili ya nyie. Alafu huku kwenye mchango wetu shilingi ngapi? Silent Ocean mpe kisemeo atuambie anatoa shilingi ngapi.
Kwa heshima na taadhima ya shughuli hii, tunamwomba mkurugenzi wa Silent Ocean ataongeza shilingi milioni 10, itakuwa shilingi milioni 30. Lakini wakati huu huu naomba stakabadhi iliyoingizwa kutoka Sokabet sasa hivi. Mwakilishi wa Sokabet, naomba stakabadhi ulioingiza pesa sasa hivi ije hapa. Lakini mbali na hapo, nimeambiwa pia Silent Ocean itachangia kama kampuni yenye pembeni, mbali na hii shilingi milioni 30. Hilo liweke wazi. Mwakilishi wa Sokabet, naomba stakabadhi haraka.
Wakati unasubiria stakabadhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mambo ni mazuri sana.
Baba Levo. Baba Levo.
Watu wako tayari kuisapoti serikali ya awamu ya 6 katika kazi ya kukuza michezo nchini Tanzania. Mmeupiga mwingi, ni kazi yetu si kuongezea pale juu. Ninaye Alban Mega Store. Njoo hapa useme mwenyewe mbele ya Waziri Mkuu, utoe hizo hela hapa, kisha tuendelee na protocol kama alivyokuwa amepanga Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Hawa ni Sokabet na mwakilishi yuko hapa moja kwa moja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafanya kazi kwa vitendo na hii ni hamasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, stakabadhi hapa ya malipo kutoka Sokabet
Imeshalipwa tayari.
imeshalipwa moja kwa moja, hatuna maneno, tunakuheshimu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sawa sawa.
Hili jambo la kizalendo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutoka Alban Mega Store, kampuni pekee ambayo inauza vifaa original vya simu, laptop, tunasema vya kielektroniki.
Ndiyo. Aya, mpe aseme.
Mwambie Mheshimiwa Waziri Mkuu unaweka shilingi ngapi hapa?
Kumbuka na mimi unaniwekea.
Ndio basi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa Halo? Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa nafasi hii, na sisi kama Urban Mega Store kwa kusapoti juhudi za serikali pamoja na Wizara ya Michezo tunachangia shilingi milioni 20.
Oh,
Walisema sisi ni machawa. Hesabu hela Msigwa. Hesabu hela.
Sawa.
Mheshimiwa, hesabu hela. Tunao,
No, ngoja turudi kwanza kwa
haya sasa
endelea na utaratibu. Tunao wengine tutawaleta.
makampuni ya simu.
Yes.
Haya, twende kwenye makampuni ya simu, tumalize makampuni ya simu alafu twende mwingine. Twende makampuni ya simu unayojua.
Mheshimiwa anasema benki hawajamaliza.
Kuna Airtel, mimi ni balozi Airtel.
Sawa.
Na nimesikia hotuba yao lakini kuzungumzia pale wametaja siku kuna maelezo, kuna maneno mimi sijaelewa Airtel. Niko hapa mbele yako. Hivi sijajua mwakilishi yoyote kutoka Airtel, aidha mkurugenzi au CEO. Sitaki kufezeka, niko mbele hapa. Sitaki kufezeka. Au la sivyo nitataja bei hapo mtaitoa hiyo hela. Au unasemaje mheshimiwa? Nitoe tunapoke.
Mpe nafasi yake aseme.
Naona kimya. Sinafezeka mimi hapa. Airtel. Balozi niko hapa, msije kanifezesha jamani.
Haya, wakati tunamsubiri balozi wa Airtel, tuendelee na mabenki.
Tuendelee na mabenki mdogo wangu.
Karibu.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina naitwa Lilian Mbasi, ni kaimu mkurugenzi wa Benki ya Maendeleo TIB. Kwa kuunga mkono jitihada za Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, benki ya TIB inaahidi kutoa milioni 50. Asante.
Milioni 50 kutoka TIB. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Haya, tuendelee makampuni nyingine, mabenki.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Haya, endeleeni
Bado
tunataka mabenki, tunataka mabenki.
mabenki.
Mwenye atuonyeshe mkono hapa.
Tumalize kabisa mabenki, tuhamie eneo jingine.
Mwenye kusipeleke kwa mtu ambaye ashatoa.
Haya,
Kama tumemaliza kwenda mabenki, twende upande wa insurance.
tuna NMB, NBC tayari, tuna Tanzania Development Bank, Agricultural Development Bank tayari, TIB tayari, CRDB.
TIB tayari milioni 100 tunaisikia.
Azania, Azania, Azania,
Azania.
Amana Bank, Barclays Bank.
Sekretarieti andikeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu hawezi akatamka likaenda bure. Huko kote tunaenda kuokota maokoto.
Mheshimiwa Msigwa, tukiwa hapa hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninayo kampuni nyingine ambayo nimekuja nayo mkononi.
Ndio.
Mimi nimezileta hapa hapa. Nataka wakati tunaendelea na process, nataka kampuni inaitwa Magic Builders International. Hao wanasambaza vifaa vya ufundi. Waje hapa waseme wanazichangia timu zetu kiasi gani cha fedha, na hawa kwa kudokeza tu, nje ya kuchangia timu zetu pia wanataka kwanza kulinunua goli kama vile alivyokuwa analinunua mama. Mheshimiwa Naibu Waziri, nashukuru sana kwa kuniteua. Mtu wa maana kabisa mwana FA. Magic Builders popote mlipo msogee mbele.
Wakati wanasubiri Magic Builders, mheshimiwa, tuna kampuni mama za muziki, Kings Music. Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan, usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi? Makofi kwao.
King Kiba.
Aidan, tafadhali karibu.
Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itakupendeza ukiinuka. Ali Kiba. Watu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Ali Kiba.
Wapi? Anatoka wapi?
Wapi? Huyu hapo wewe.
Anatoka wapi?
King.
Anatoka.
Kings Music wakiongozwa na Ali Kiba wako bega kwa bega kwenye hili pia.
Mtu wa maana kabisa. Anamsumbua sana Diamond. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Huyu ndio mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante, twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
Alikiba milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu.
Hesabu, hesabu.
Vizuri sana.
Mwache, mwache, mwache.
Joto, usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini.
Madini.
Watu wa madini. Tunaomba mkono watu wa madini.
GGM.
GTM. Watu wa madini popote mlipo mnyoshe mkono ili tuwafuate mletee mic.
Wawakilishi wa madini.
Sijaona mkono. Kumbuka ukitajwa na waziri mkuu hata kama haupo hapo, kesho tuko ofisini. Sisi tumemaliza.
Mheshimiwa Msigwa, haukualika hawa?
Wamealikwa lakini ni foleni.
Sekta ya madini hawa wametoa kwenye mtandao na orodha yao itapelekwa kwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ili iweze kuorodheshwa. Sasa tunaenda waheshimiwa mabalozi ambao wameungana nasi, wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Waheshimiwa mabalozi, na tupo kwenye meza husika. Kiingereza, please ladies.
Kiingereza. Ambassadors.
Please, you're warmly welcome.
Tunamwona Mheshimiwa balozi kutoka Uturuki, karibu.
You're warmly welcome.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani Kiswahili changu dhaifu, lakini we are already in touch with the Mr. Wallace from the Tanzania Football Federation. Inshallah, we will plan a camp in Turkey with the Tanzanian